Ebana, ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Ni kukaribishe wewe mtazamaji wangu wa nguvu kabisa katika channel yako pendwa hii hapa ya Dar_Live_Trends. Ebana, ili wa kwanza kupata video zetu au usisahau kusubscribe, lakini pia kuturn on notification yako au utakuwa umetisha sana. Ebana, TanashaDonna Oketch amezidi kumtia aibu mtu mzima Diamond Platnumz Simba. Ni kwa sababu unaambiwa kwamba bana, usipojiheshimu bana, usije ukakubali ama usije ukafikiria kwamba wewe kuna mtu yote ambaye atakuheshimu, ila unachotakiwa kukifanya ni kwamba jiheshimu ili watu wengine pia waweze kuheshimu, lakini usipojiheshimu watu wengine pia hataweza kukuheshimu. Lakini wanakuambia bana, heshima pesa. So mtu mzima Diamond Platnumz aliamini hilo kwamba heshima ni pesa, na akaamini kabisa TanashaDonna Oketch angemsujudia yeye kutokana na pesa alizokuwa nazo, lakini hilo limekuwa tofauti sana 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 sana. Na hata kama mtu mzima Diamond Platnumz alikuwa hafikiri hilo hapo, lakini mashabiki wa mtu mzima Diamond Platnumz wanaamini kabisa kila mwanamke ambaye anaendaga kwa mtu mzima Diamond Platnumz huwa anafataga pesa. Lakini tu nikwambie, si kila mwanamke anamfataga mtu kwa sababu ya pesa, lakini kuna watu wanamfata mtu kutokana na future zake ili naye aweze kujenga naye future, kwa sababu ukiwa na mwanamke mwenye akili ama ukiwa na mwanaume mwenye akili, basi inakuwa ni rahisi na wewe kutimiza ndoto zako, kwa sababu ukiwaza positively naye anawaza positively. Kwa hiyo ukitengeneza kule na yeye akitengeneza huku, hata kila mmoja akawa na mali yake, basi hiyo inasaidia wewe kukupeleka kule ambako ni sehemu nzuri kabisa, na ndo kitu ambacho TanashaDonna Oketch ndicho ambacho alikuwa anakitarget pale, akimaanisha kwamba au akiona Diamond Platnumz ni mtu mwenye akili, mtu ambaye anajituma, hivyo angekuwa naye karibu naye angeweza kufanikiwa, kwa sababu angekuwa na mtu ambaye sahihi, hivyo angeweza kumwelekeza vitu vingi, na hivyo pia ingemsaidia yeye kuweza kufika pale ambapo yeye angepataka. Lakini bwana, jana kumetoka nyimbo ambayo ni ya TanashaDonna ambayo ameshirikishwa na Official Masauti, ambayo nyimbo hiyo hapo imeweza kutengeneza vitu vingi sana. Lakini bwana, TanashaDonna ameweza kumtia aibu mtu mzima Diamond Platnumz kwa kuandika kwamba yeye anajitegemea na analisha familia yake yeye mwenyewe na kila kitu chake ni yeye mwenyewe, hakuna sapoti kutoka kwa mtu yoyote. Basi watu bana wakasema kweli hii ni dhalili, kwa sababu mtu mzima Diamond kweli kabisa unashindwa kumsaidia hata mwanao Naseeb Junior na kuweza kumfanya ili aweze kuishi, kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakiprovoke sana, wakimsema sana mtu mzima Diamond Platnumz kwa tabia ambayo ameweza kuifanya, kwa sababu si tabia nzuri hata kidogo, kusema za ukweli, kwa sababu siku zote tunajua binadamu ni kusaidiana, lakini ikafikia hatua hata mtoto wako mwenyewe unashindwa kumsaidia. Hivi kweli ni ubinadamu gani huo ambao watu wanatakiwa waishi nao? Kwa sababu siku zote tunaona kabisa ni kitu kigumu sana, hata kama mkawa mmegombana, lakini ukumbuke kwamba mmegombana nyie, lakini haujagombana na mtoto. Sasa mtu mzima Diamond Platnumz anapofeli ni sehemu moja tu, ni kuunganisha maugomvi yake yeye na mamazi wake na watoto wake, kwa sababu unapogombana na mama mtu, unapogombana na mama, basi ujue umegombana na mama, lakini haujagombana na mwanao, na ndo kitu ambacho anakikosea sana mtu mzima Diamond Platnumz, kwa sababu siku zote asikwambie mtu bana, asikwambie mtu hata siku moja. Mtu mzima Diamond Platnumz amekuwa ana tabia fulani ambazo watu wengi wamekuwa hawazipendi hata kidogo. Unajua, unapokuwa mwanaume unatakiwa uwe strong sana na unatakiwa uwe makini sana, kwa sababu siku zote unapokuwa mwanaume bwana, usipokuwa makini unaweza kusababisha effect kubwa sana katika maisha yako. Yeye mwenyewe ni mfano tosha kabisa, baba yake aliweza kumletea manjegete, lakini sasa hivi Diamond Platnumz ni huyo mkubwa kabisa. Je, mfano baba yake angeweza kuishi vizuri na mtu mzima Diamond Platnumz, sasa hivi ni mazuri gani ambayo wangekuwa anafaidi mtu mzima Nasibu, mtu mzima Abdullah ambaye ni baba yake Diamond Platnumz na mama yake Mama Dangote. Lakini tunaona sasa hivi matunda yote anafaidi Mama Dangote kwa sababu ni Mtu ambaye pekee ambaye ameweza kuhaswa na mwanae mpaka pale ambapo amefika yeye mtu mzima Diamond Platnumz, na ni kitu ambacho kusema za ukweli ni kitu cha kupendwa na ni kitu ambacho kila mmoja ni cha kuigwa kabisa, kwamba haitakiwi kupuuza mtoto hata kwa nukta moja, kwa sababu watoto ndio wafalme wa baadaye. Hivyo ukimprovoke mtoto na ukamuignore mtoto now time, basi ujue muda mwingine pia itakuwa ni ngumu sana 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 kuweza kupata mtoto yule pale, na ndio maana ni kitu ambacho kusema za ukweli kimekuwa ni kikubwa sana, kimekuwa ni cha kunanilii sana, kwa sababu watu wengi wameshindwa kuelewa kwamba mtu mzima Diamond Platnumz ni mtu ambaye kusema za ukweli anazingua kinoma noma, kwa sababu unajua bana, unapokuwa na watoto wawili basi inatakiwa wewe uwe makini sana, kwa sababu bila kuwa makini siku zote unaweza kuleta effect kubwa sana, kwa sababu unapoleta effect inakuwa ni noma sana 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 sana, kwa sababu unatakiwa uweze kumaintain ile situation ya wewe hapo na watoto wako, kwa sababu bila kumaintain situation ile pale unaweza kusababisha majanga makubwa zaidi ama kusababisha utata mkubwa zaidi ambao unaweza kukuletea effect kubwa sana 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 sana, na ni kitu ambacho ni kibaya na ni kitu ambacho kinaweza kuleta effect sana katika maisha yako. Kwa hiyo mtu mzima Diamond Platnumz alikuwa anasahau kwamba yeye ni baby msimamizi wake wa TanashaDonna Oketch, na hata kama amegombana angetakiwa kwamba amhudumie Naseeb Junior. Hivyo basi bwana, kitu hiki hapa angetakiwa awe anajifunza siku zote, kwa sababu tunajua vitu gani ambavyo vina happen kwa wazazi wengi ambao wanakuja wanawaacha watoto zake ama watoto wao, afu baadaye wanakuja wanapata mafanikio makubwa sana na baadaye kuleta effect kubwa sana. Ni kitu ambacho kusema za ukweli ni kikubwa na ni kitu ambacho watu wengi wameshindwa kukimaintain iko hapo, na baadaye kuja kuletea madhara makubwa na hivyo kuwa tatizo kubwa sana katika maisha yao. Tumeona watu wengi vimeweza kuhappen sana vitu kama hivyo hapo, lakini bado watu hawawezi kujifunza. Lakini nina imani mtu mzima Diamond Platnumz atakuja kupata ushauri mzuri kwa watu mbalimbali ambao wanamrotate au ambao wanamzunguka ili aweze kubadilika, tabia yake ile pale ya kuweza kutelekeza watoto wake hali ya kuwa ugomvi anao na mama zao. Ni kitu kibaya ambacho kwa kweli kinatakiwa kupingwa sana sana sana. Una maoni gani kutokana na situation hii hapa? Usisahau comment, lakini pia subscribe na kutani on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.